Kwa jina naitwa Mwalimu Ali Musa Lameki. Namjua MC Pilipili kupitia mambo ambayo amenigusa nayo. Nakumbuka mimi chuo kikuu cha Dar es Salaam nilihitimu mwaka 2015. Baadaye ajira zikawa ngumu ngumu pale. Sasa nakumbuka ilikuwa ni mwaka juzi. Nilikuwa kwetu ni Mwanza. Nimetoka zangu shamba, nimelala hapo kitandani, baadaye nikawa nimepata ofa. Voda wamenitumia ofa za bando. Baada ya kunitumia ile bando, nikawaza nilitumia kufanya nini? Nikaingia YouTube nikamtafuta MC Pilipili. Baada ya kumtafuta MC Pilipili nikapata namba zake, nikawa nimempigia. Baada ya kumpigia, au bwana ana roho nzuri sana, sikutegemea sababu najuaga masuperstar wengi ni watu ambao wana nyodo sana vitu kama hivyo. Lakini alinipokea kwa unyenyekevu sana. Alinipokea akaniuliza nikusaidieje, nikamwambia bana mimi ni kijana ambaye najitafuta, mimi napenda uchekeshaji wima na naweza, yani stand up comedy. Akaniambia unaweza kunitumia kazi yako yote, nikatafuta kiclip nikaandaa nikamtumia. Pale pale akaniambia fanya faster sana, njoo Dodoma. Una kitu. Njoo pambania ndoto yako mwanangu. Nakumbuka hiyo kauli aliniambia pambania ndoto yako mwanangu. Ndoto inapambaniwa. Sawa sawa, nikaanza kuwaza sana nafanyaje hapo, maisha magumu, nipo zangu tu hapo, sina kazi. Kwa hiyo ikabidi nijitafute huku na huku, ikabidi niuze jogoo wangu wawili. Jogoo wawili na vile nilivyokuwepo navyo baadhi nikawa nimeungaunga nikapata nauli. Nakumbuka nilikuja tarehe 28 hapa mwaka juzi, tarehe 28 Septemba, ambao 29 ndio ilikuwa performance inafanyika pale Dodoma hoteli pale. Nakumbuka hela niliyoipata niliitumia katika nauli nikabakiza 1000 tu mfukoni. Kwa hiyo nikawa nimekuja ni 1000 skula, yani nilikuja njia nzima sijala. No, na huku ndo sijui nafikia wapi na vitu kama hivyo. Ndo mambo ya kujitungua. Kwa hiyo mimi nikawa nimejitungua kwa ajili ya kupambania ndoto yangu. Nimekuja hapa kafika nikaongea naye sawa sawa, nilifika Ihumwa kwa rafiki yangu moja hivi askari jeshi. Kwa hiyo tukaongea tarehe 29 hii, yani maana ni kesho yake, nikawa nimeenda pale Dodoma hoteli pale, tukawa tuna akaniambia hivi, kwa sababu kwanza huna uzoefu, hebu anzia kwanza wewe kaa ukumbini ili uone wenzio wanafanya vitu gani. Nikakaa mle ukumbini mle, wengine hao wasanii wengine walikuwa wanakuja naingia kwenye chumba chao kwa ajili ya kujiandaa. Nakumbuka alikuwepo na Oscar Nyerere siku hiyo na MC Moleli. Kwa hiyo mimi nikakaa kule, lakini baadaye nikawa naona yani hawachekeshi kama ninavyotakiwa kuchekesha mimi. Ikawa inaniuma sana, nikawa namsumbua MC bana, mimi huku sitaki kukaa, si deserve kabisa, naomba nije huko huko mliko, yani sielewi, yani kwanza wachekeshaji wao mbona hawachekeshi? Naomba tu nije basi nikae huko. Akaniambia basi njoo, njoo pale, mimi nitakuwa nimeacha maelekezo. Akawa ameacha maelekezo pale mlangoni, nikafika kule nikaingia, nikakutana naye kwa mara ya kwanza hivi. Na washikaji kibao tu kule. Kuna jamaa mmoja anajiita Masai, aliigiza sikio, alichekesha kama mwanafunzi fulani, amevaa nguo za kiwanafunzi. Unaona? Kwa hiyo tukepo pale tukawa tunajadiliana na washikaji, washikaji wengi hawakuwa hivyo. Alikuwa anajitahidi sana kuwabeba kwa sababu anawajua, lakini nitamani sikio nipande mimi kwa sababu wenyewe hawakuwa na vitu vikali sana kama vile ambavyo nilikuwa nimejiandaa. Sema tu kama mimi sasa hajaniamini sana kwa sababu alikuwa aliniuliza kufanya performance katika jukwaa kubwa, nikamwambia bado, lakini najiamini. After all mimi ni mwalimu by nature, kwa kusimama mbele za watu mimi sio kesi. Akasema poa, tulia mwanangu. Kwa hiyo show ikaanza too late sana, tukawa tumeenda, mimi ukawa muda umeniishia, nikawa sija perform. Ila akaniahidi kwamba bana tutaendelea fresh fresh. Nikarudi baadaye tukawa tunaendelea na kutumiana nini zile clip. Tuma tena, fanye hivi, fanye hivi, tukawa tunaendelea. Baada hapo mambo yakaingia, mimi kule Ihumwa nikawa nimepata kazi kwenye kishule cha watoto. Nikawa naluka luka na watoto pale, nikawa vitu vya comedy kwanza nimeviacha. Baada ya hapo nikaingia kwenye mambo ya masofa, hivyo hivyo hivyo. Tukiendelea tu kuwasiliana, lakini ananipa ushauri. Mwisho wa siku baadaye kwenye kujitafuta tafuta nikawa nimeenda wizara ya mambo ya wizara ya waziri mkuu, ajira na hiyo wizara hiyo. Kwa hiyo nikawa nimeenda pale kaongea na mama mmoja akaniambia, hebu kwa unajua kitu kinaitwa internship? Nikamwambia sikijui, si TAESA nini. Akanielekeza, nikaja pale TAESA nikawa nimepata internship Dodoma Sekondari. Baada ya kufika pale Dodoma Sekondari nikaanza kupiga kazi. Piga kazi, piga kazi. Matokeo ya Dodoma Sekondari katika somo la geography kwa mwaka jana, sitaki kuongea. Kila mtu mwenye bando akaingie YouTube aangalie matokeo yalikuwaje. Mimi sitaki kuongea sana. Kwa hiyo kama kuna mtu yote nilimgusa mimi Labda katika somo nikamfanya kana faulu mkubwa, akawa na A, akawa na B, sababu nipata A nyingi sana zije kutokea. Na vitu kama hivyo, B kama zote. Kwa hiyo vitu vyote hivi nilivyofanya, kama kuna mwanafunzi niche kumfanyia vitu kama hivyo au nimsaidie ajue nyuma yake MC Pilipili ndo alinileta Dodoma. Mimi sikuwahi kuwa na idea ya kukaa Dodoma wala kuishi Dodoma. Ni kwa zangu tu Mwanza nimechili ghetto. Unaona? Kwa hiyo baada ya hapo internship yangu ikawa imeisha. Baadaye pale pale walimu wa Dodoma Sekondari wakawa wamenisaidia, nikawa nimeoa. Mke wangu mwalimu wa sekondari moja huko Bai. Kwa hiyo nikawa nimeoa, maisha yakaendelea kuwa mazuri kama sasa hivi unaona kifriji kinakuja kwa mbali. Yaani maisha yanaendelea, lakini pia katika huu uwanja nikiwa hapa hapa Dodoma ukanifanya pia uwanja, nilikuja nikahudhuria kozi, sasa hivi mimi ni kocha wa basketball, lakini pia ni referee national level 1. Unaona? Na vitu vingi tu ambavyo mpaka sasa hivi ninavyo, lakini ukiangalia behind the scene kwamba MC Pilipili ndo alinileta huku na kunifungulia hizi fursa zote. Japo kwa baada ya pale hatukuwahi kuwasiliana naye tena kusema labda tunakutana tukafanya vitu kama hivyo. Pengine ilikuwa kwamba baadaye ningekuja nikaendelea, lakini kwa sababu ya mambo mengi mengi afu nishakuwa na familia tukawa tumepotezana, lakini mwisho wa siku MC Pilipili ndo aliyesababisha yote haya mpaka leo niko. Ndio maana niliposikia kwamba amepata msiba, amefariki, niliumia sana. Ndio maana sasa hivi nimemwaga rafiki yangu, naomba niende kwenye msiba huu jamaa. Yaani sipoenda nafsi yangu itanisuta sana. Mimi sikuwahi kuwaza. Hivi just imagine unakaa unaanza kuwaza niende mkoa fulani ambao huna ndugu, huna nini, utawezaje? Lakini yeye ndo alinileta hapa na sasa hivi na enjoy na najuana na watu kibao na maisha yangu yanaenda vizuri kwa kweli.